Welcome back in the building, guys. Endeleeni kudondosha a lot of comments because I'm gonna go through them leo. I promise you I'm gonna do it. I'm gonna do it. I'm gonna go through some comments on Facebook page ambayo ni facebook.com/eatv.tv. Tell everybody and everybody and everybody else. Of course pia ni jioni sasa hivi, so design kama vile bei ya jioni ndo muda wake sasa hivi. Kama uko karibu na duka lolote la Voda, umetisha sana kinoma, but you know what I'm saying. Niko already na wageni in the building, so introductions zitaanzia kuanzia pale hivi, tujue tuko na nani hapo.
Oi, oi, naitwa EMC.
EMC, just that.
Yeah. Yeah, EMC. Evans Venance aka EMC.
Tisha sana, karibu. Hapa
I go by the name Smalls Lito.
Smalls Little.
Yeah, KRK, Kisii Rap King. I come from Kenya.
Welcome 254.
Yeah, thank you.
I know, right?
254 Representing.
Hapa.
Mi naitwa Sara. Yeah.
Wewe si nyumbani hapa. Wewe sio mgeni, yaani imefika point kama ishakuwa ni nyumbani. Vipi?
Fresh, niambie.
Ndo tunafunga mwaka na hii au bado?
Hamna bado, kuna nyingine pia itakuja.
Okay, jipya lipi mwanangu?
Jipya na ngoma yangu mpya ambayo inaitwa Sina Jina.
Una jina, lakini jina unalo.
Jina nalo lakini ngoma inaitwa Sina Jina.
Umemlenga nani sasa?
Hamna, nimelenga wasanii wengi tu ambao wana aso. Yeah.
Okay. Ah, it's ni noma hiyo. 254, what's new?
Tuko na video mpya na EMC na Juma Nature. So yeah, niko hapa kufanya project yangu mpya, an album.
Okay.
Yeah.
Na wasanii gani ambao unataka kuweka kwenye album apart from that?
Already nimefanya kazi na Juma Nature obviously, nimefanya na AY.
Oh.
Yeah, nimefanya,
Juma Nature, ilikuwaje connection na Juma Nature? Ni, don't get me wrong, ni msanii ambaye amefanya vizuri for a long time, lakini kwenye mainstream sasa hivi hayuko as hot as, lakini of course bado anakubalika.
yeah. Yeah, as he was, eh?
Yes.
Ah, okay.
Kwa nini umeamua kumchagua huyo msanii?
Because ni legend. Unajua like mi nimeanza kumsikiza kitambo nikiwa primary school.
True.
Nimegrow na mziki yake, so it's kinda a pleasure to work with him. Na bado ana nguvu, yani sio ati kwamba yuko kwa commercial but ako na nguvu, yani ako na jina bado.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah.
Bongo Flava na mziki ambao unatoka Kenya kidogo nataka kufanana, lakini una tofauti. Unahisi unaweza kublend na mashabiki wa huku vizuri, mbali na kwamba unatumia lugha moja?
Yeah. Yeah, actually hiyo ndo sababu nimekuja huku pia ku create a new fan base.
Okay. Yeah.
Yeah, like najua wanapenda Sheng kidogo.
Yeah.
Yeah, wanapenda Wakenya.
Yeah, we do. All through.
So yani kukuja kublend hapa ni kujituma tu, yani kuja kupata mafans wapya, kuweza kufanya kazi na wasanii pia wa huku, kujua tu mafans watareceive aje mziki.
Okay. Yeah.
Yeah, maybe Sheng ama pia mimi nijaribu Kiswahili kidogo.
Yeah, to mix kidogo hapo, to meet halfway.
Yeah. Kidogo kidogo, ya tupatane katikati.
So Juma Nature ni mlitumia ngoma ama ulimwandikia nyimbo nzima au ilikuwaje?
Tulienda mpaka studio kwake.
Yeah.
Actually huyu rafiki yangu Mkenya, mimi Mtanzania, lakini hawa ndo watu ambao mimi walinihost Kenya nilipoingia mara ya kwanza, ilikuwa ni 2011.
Ndio. Sawa.
So hata alipokuja this time nikamwambia bwana, kuna project ambayo nataka kufanya na watu ambao nataka kufanya na wao, ataniambia kuna ambao tunaweza kumeet na wao, kama wengine haitawezekana.
Aha. Aha.
Lakini nature ilikuwa rahisi. So tulitoka home mpaka kwake na uzuri tulimkuta, kwa hiyo tulianza ngoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Up from scratch.
Alikuwa na producer yake hapo Lee Nation, kwa hiyo tukafanya kila kitu hapo.
Oh.
Ilikuwa poa sana.
Okay. So utakuwa unachezea huku na huku ama umekuja kujaribu alafu wengi wanakujaga alafu hawabeze hapa, so
Alafu wanaenda. Me I'm here to stay yani. Yani mpaka nataka nioe hapa.
Oh! Tayari ameshapatikana mtu ndo tuanze kufanya kampeni jamani.
Bado, bado, bado.
People go through the DMs. Slide your number accidentally, inaruhusiwa jamani, at least na sisi tupate lakini sisi Tanzania na Kenya tayari
Au sio? Usha
tushajiongeza kidogo kwenye swala lingine, maybe huku pia we can do halfway.
Yeah.
Kwa nini umeamua kuwaimbia wasanii ambao wanachipukizia yani? Kitu gani kimekugusa hivi?
Yeah, naweza nikasema kwa ngoma hii niliyoifanya, yani ni hasa sio kwamba wanaochipukia, yani kila msanii nadhani 90% wasanii wote wanapitia maisha hayo ya kudharauliwa na producer, aiza yani kudharauliwa tu, kwa sababu mtu yote ukiwa unaanza mziki unadharauliwa kila sehemu mpaka uje kufikia hatua fulani hivi ndo kidogo jina lako linaanza kujulikana, ndo kidogo mtu anakupa heshima. Hata ukienda studio, sometime unaenda studio unakesha nje, ndani unaambiwa kuna foleni, unasubiri, unaweza aidha umeenda saa 8 ya mchana, unaweza ukaona mpaka saa 2 saa 3 ya usiku wewe bado upo nje. Sometime anaweza akaja star pia akapita akaingia, lakini wewe kwa sababu ni bado unaambiwa bado subiri.
Umebaki hapo nje. Yes.
Yeah.
It happened.
Jamani, tutakuwa na pop, ila ngoja kwanza. Hebu tuende mbele turudi nyuma. Studio ni ofisi, unaelewa? Labda mtu alifanya booking na booking zafanyika za hela, unaelewa? So uhisi labda hilo pia ni tatizo kwamba hujafanya booking, umemsurprise producer, umefika pale, lazima uchezee nje. Afu wale ambao wamefanya booking za hela waingie ndani. Wewe unahisi ungekuwa producer ungefanya nini katika nafasi hiyo sasa yeye?
Hapana. Yaani mimi ningekuwa producer nadhani ningetenda haki tu.
Ambao ndio ungefanyaje?
Kwa sababu nishajua japo huyu anaanza, lakini nikishapanga siku fulani au muda fulani uje wewe, ukifika ule muda naweza nikafanya kazi na wewe, hata kama labda hujajipanga vizuri, naweza nikakwambia bwana, kutokana na hivi bado hujakaa vizuri, kaendelee kufanya mazoezi, rudi tena siku fulani. Unaona? Lakini unajua yani kibongo bongo, yani kwamba mastaa ndo anapewa nafasi kubwa kuliko mtu ambaye anaanza, bila kujua kwamba yule star pia kaweza kutengenezwa na yeye, wakati anaweza kumtengeneza pia yule mdogo akawa star. Lakini unajua mtu akishakuwa star tayari kwamba anapewa heshima kubwa sana, yani mpaka mtu ambaye anaanza anakata tamaa.
I feel you.
Unaona, kwa zile dharau anazoletewa. Ni sehemu nyingi tu ambazo zinahusiana na music. Yani kwamba star ndo anakuwa na nafasi.
Siwachukulie poa.
Unajua simu moja ya star studio anaingia muda huo huo. Unaona?
Dakika hiyo. Da.
Lakini ukienda wewe hata producer kwa mfano akija demu wake tu anaweza akakwambia bwana subiri. Au
Sasa hapo kwenye mademu sasa hapo ndo hiyo ni inabidi ukaimbe nyimbo nyingine sasa kwa ajili ya hilo swala maana sasa.
Hamna, yani kwamba nyimbo yangu nadhani imemaliza kila kitu. Yeah.
Okay, so tumeimba kuhusu nini na Juma Nature?
Kindezi, song inaitwa Kindezi. Yani alafu inaongelea kuhusu hustle, yani kila siku ukitoka ukienda kazini unarudi, yani kama tuna appreciate the hustle that people do every day, wasanii, watu wa kawaida. Ukienda kazini unapiga kazi, unaweka food kwa meza.
I feel you. Kwa nini mlihisi mnahitaji ma fan base wanaotoka kwa Juma Nature?
Okay, sio fan base ya Juma Nature lakini ya Tanzanians, because Tanzanians love Juma Nature.
Okay. Sure.
So ukipiga na yeye, wale ambao wanampenda pia watakupenda. So it's sema ni jina alafu pia ni mafans wake in a way.
Sure. Amesikia wapata jina wenzako.
Yeah.
Wewe endelea kusema unabaki nje. Guys, 254 featuring 255. Press play.